Kila ustaarabu duniani una mama mto wake. Mto Manjano wa China umelisha viumbe wote katika ardhi hii na kulea ustaarabu wa China wa miaka 5000. Na tunapotaja ustaarabu wa China, ni lazima tuzungumzie eneo la Zhengzhou lililoko kando ya mto Manjano.
Kufika hapa Shaolin Temple nimejionea na macho. Tunavyoiona kule kwenye runinga ni tofauti kabisa.
Kitu kikubwa kwa nchi za Afrika Mashariki, kitu ambacho tunaweza kujifunza kukipata kwa China kupitia mashirikiano, jinsi gani ya kutafuta mbinu za kisasa zaidi za kutunza historia kama ilivyotunzwa hapa.
China imenifungua akili, imenifungua macho. Sikuwa nafikiria nitaweza kuona mambo niliyoyaona.
The young generation is still inheriting the old traditional thing to their in modern life.
Urafiki between Uchina na Afrika ni jambo ambalo litaendelea kuongezeka na litadumu. Hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Sidhani kama kutakuwa na marafiki wakubwa duniani kama si Uchina na Afrika, sababu sisi wote tunahitaji each other.
Zhongyuan. Watu wa kale wa China waliamini kwamba hii ndiyo kiini cha dunia na mlima Song ni sehemu ya kati ya kiini hicho. Kwa hiyo wacheza kung fu wanajumuika katika kiini hicho na kufanya mazoezi kuboresha ustadi wao.
Okay, thank you.
In a way that is affordable, doesn't clash with tourists.
Katika miaka zaidi ya 1000 iliyopita, hekalu hili limekuwa likichukuliwa kama chimbuko la kung fu ya Shaolin.
When everyone is going to the coast, you can marathon.
Kwa hiyo kila mtu unayekutana naye hapa anaweza kuwa mtaalamu wa kung fu.
Oh, hajaumia. Eh.
Mbinu ngumu ya ngumi, miguu na fimbo. Kila hatua ni sahihi na ina nguvu. Michezo ya kung fu iliyoonyeshwa kwenye filamu inakuwa hai na halisi hapa.
Kung Fu. Nilitizama sana filamu za Kung Fu. Kufika hapa Shaolin Temple nimejionea na macho. Tunavyoiona kule kwenye runinga ni tofauti kabisa.
好，大家好，阿弥陀佛，欢迎你们来到少林寺。我们练习少林功夫，它有很多种方法，其中最普遍、大家所了解跟接受的就是桩功。现在跟我一起来学习马步桩。哎，四平大马，脚尖儿内向盘上，哎，背挺直。一、二、三。
Kwa kuwa hawa jamaa wana ustahimilivu mwingi, wako na nidhamu ya juu zaidi. Nimejaribu moja mbili, nimetoka kijasho, kwa hivyo si rahisi vile tunavyoiona kule nyumbani. Sasa nikirudi nyumbani kule Afrika nchini Kenya, nitaeleza babangu na watu wangu wa jamii jinsi kile ambacho wanaona kwenye televisheni ni tofauti kabisa unapokuwa pale ukiona, ukitizama jinsi wanavyoifanya. Kwa kuwa ni mchezo ambao nimependa sana miaka mingi, Na wanavyofanya inanifurahisha sana.
Shule ya Kung Fu ya Tago iliyoko karibu na hekalo la Shaolin ni moja ya shule kubwa zaidi za Kung Fu duniani. Hapa sio tu kwamba wamefundishwa mabingwa wengi wa Kung Fu, bali pia wanaendelea kuvutia ufuatiliaji wa dunia kupitia mfumo wake wa elimu ya kisasa.
Hatukuwa tunaelewa kwamba hii Shaolin na Kung Fu ni industry kubwa hivi. Inaanzia mambo ya spirituality na temple, alafu kuna mambo pia ya maonyesho, na kuna vijana wengi sana ambao wana participate kwa hii mambo.
Wanahabari kutoka Afrika Mashariki wamejionea na kushangazwa na onyesho la Kung Fu lililofanywa na watoto hao. Hapa Kung Fu sio tu imekuwa ni mchezo wa kupigania, lakini pia ni urithi wa utamaduni.
腰和手发力，也是要求手臂的爆发力和速度。
Ni risasi, si kama risasi. Hii ni risasi.
Right from the temple to the school, the kids, it's mind-boggling.
Lakini pia ya kawaida ya kuwasaidia namna ya kupambana wakati wa vita, lakini pia kuwajengea ujasiri wanapokuwa wakubwa, basi waweze kupambana na adui yoyote ambaye atakuwa mbele yao.
Usiku unapofika, utamaduni wa Shaolin unaonyeshwa kwa watu kwa njia nyingine. Kwa kutumia mazingira ya asili kama jukwaa, tamasha la muziki la Chan la Shaolin linawasilisha hadithi za kihistoria, utamaduni wa Chan na Kung Fu ya Shaolin kwa watazamaji kupitia onyesho lililoshirikisha watu 600 hivi, likiunganisha Kung Fu, muziki, dansi na teknolojia ya kisasa.
The most unforgettable moment is when the traditional performance was integrated with the IA performances. Like we could see the real moon and some of the things that were generated with the AI. So it makes the show very perfect and live.
Wachezaji wa Kung Fu huishi katika mlima wa Song, lakini tambarare kubwa chini ya mlima Song imeonyesha alama za ustaarabu wa China.
现在看到的这段城墙呢，它是由内至外分为宫城、内城和外郭城。
展柜中我们看到的都是3600年前贵族墓地里发现的一些珍贵的文物。
Hata kama mabaki ya kale si kamilifu, bado yanaweza kusaidia vizazi vijavyo kutafuta chimbuko la ustaarabu wa mababu zao.
Zhengzhou right here.
好，接下来呢，我们将前往第一展厅这边。
Mji wa Shang wa Zhengzhou ni mji wenye historia ndefu zaidi nchini China. Mji huu umeshuhudia ukuaji wa maandiko ya Kichina na kuweka msingi wa mfumo wa utawala wa kifalme wa kale wa China. Ugunduzi wake unawawezesha watu kufuatilia maendeleo ya maelfu ya miaka ya ustaarabu wa China.
Unajua, katika utamaduni wa binadamu maandishi ni kitu muhimu sana, na vitu vingi vimepotea kihistoria kwa sababu ya kukosa maandishi. Upande wetu kwa Afrika, pahala pengi palikuwepo na maandishi, lakini yaishatoweka. Utamaduni katika civilization wa nchi yoyote, wa jamii yoyote, ni historia. Kutunza kumbukumbu unapoiona na kuitunza ni jambo la msingi sana, maana sasa unapovikuta viko kwenye shina ni vizuri zaidi, maana yake itaeleza kila kitu kilichopo na kiko hapo na kwa historia ya pahala pale.
I am very much happy to see how the Chinese government or the Chinese people are preserving their history. You know, this is dates from far back, 3,500 years or so ago. So this is very impressive. It is very important to digitize things, especially the historical ones, because we would like to keep this heritage.
Kupitia teknolojia ya kuonyesha, ustaarabu wa mji wa Shang wa Zhengzhou wa miaka 3600 iliyopita umerejeshwa moja kwa moja.
Sisi kwetu Tanzania tuna msemo mmoja, asiyejua utamaduni wake ni sawa sawa na mtumwa. Katika hali ya kawaida, katika kuhakikisha kwamba mnakuwa mna kizazi kinachojielewa, kinachojitambua, lazima kijue kimeanzia wapi, lazima kijue kimetokea kwenye stage zipi za maisha na hata walipo leo. Huwezi kujilinganisha ulipo leo kama hukujua unakotoka.
大家眼前的呢，就是我们中华民族的母亲河黄河，有12亿吨汇入大海，有4亿吨 呢留 在了 黄河下游。
Mto Manjano sio tu ni mto mama wa China, bali pia ni mstari wa kulinda ekolojia ya China.
中 国成立2500
Kwenye kando za mto Manjano, China inalinda mto huo uliolisha vizazi vingi kupitia miradi ya ekolojia kama upandaji wa mimea, urekebishaji wa ardhi owevu na uboreshaji wa maji.
Nchi za Afrika zinakabiliwa na matatizo na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mvua za El Nino ambazo husababisha mafuriko na kisha nyakati zingine kuna ukame. Kwa sasa nipo nchini China, nchi ambayo ina uzoefu wa miaka mingi kudhibiti changamoto zinazotokana na uhifadhi wa mazingira. Binafsi nadhani ikiwa kwamba nchi za Afrika zitaiga mfano wa China.
Ukikabiliana na changamoto za kiasili, mto Nile wa Afrika ulikuza ustaarabu wa Misri ya kale na mto wa Njano uliweka msingi wa ustaarabu wa China. Leo watu wanaendeleza hekima za mababu zao na kujenga mji wa kisasa katika ardhi hii tajiri, wakitaka kuunganisha historia na siku za baadaye za ustaarabu. Mashamba yametapakaa kwenye tambarare hii, na hii ni mandhari ambayo kila mgeni anayetembelea mji huo anaiona. Na kuta za udongo juu ya mashamba bado zimebaki kuwa imara kama zilivyokuwa katika maelfu ya miaka iliyopita. Mara tu unapoingia kwenye mlango, unasafiri kupitia wakati. Kumbi 21, Maeneo 56 na michezo ya kuigiza ya saa 12 vinaonyesha vipande mbalimbali vya historia ya Henan kutoka zamani hadi leo.
我是轩辕黄帝，就是这里。我的子孙要在这片土地上开始播种。
我是张仲景，我是韩我是李
我是蔡文我是李斯。
Wanapoingia katika mji huu, wanahabari kutoka Afrika Mashariki watajionea utamaduni wa China kupitia michezo mbalimbali. Watazamaji sio tu ni watazamaji, bali pia ni wasafiri wa wakati. Vizuizi vya wakati vinaonekana kuvunjika. Hekima ya watu mashuhuri wa kale na uvumbuzi wa sanaa ya kisasa umechanganyika, na historia ya miaka 5000 ya ustaarabu imerejeshwa tena. Wageni kutoka Afrika wanashangazwa na tamasha la sanaa mara nyingine tena.
Filamu ambayo nimetizama sasa hivi imenifurahisha. Mambo ambayo yamenifurahisha kutizama ni utumiaji wa mwanga, utumiaji wa densi, utumiaji wa mashairi, na utumiaji wa muziki kueleza historia ya China.
Ukifika katika eneo la maonesho ya urithi wa utamaduni wa jadi, ghafla unaingia kwenye hazina ya sanaa za kienyeji za Kichina. Wageni kutoka Afrika wanajaribu kutengeneza michoro ya jadi ya Kichina. Sanaa hii ya jadi inaendana na tamaduni za sherehe za sikukuu, ikirekodi maisha ya watu wa kawaida.
Yeah, it's easy, simple, but so beautiful once it's done. So cute. Something that I will take home and put on my wall.
Na nimefurahi kuambiwa maana yake kwamba ni dhahabu 10,000, nadhani 10,000.
Utengenezaji wa picha za sukari unavutia wageni kutoka Afrika Mashariki. Kwa kutumia sukari kama wino na kijiko kama kalamu, fundi anabadilisha sukari kuwa miundo na maneno mbalimbali kwa ustadi. Wakati huu urithi wa utamaduni sio tu unaendeleza historia, pia ni daraja la mawasiliano ya kiutamaduni linalounganisha mioyo ya nchi tofauti.
Ni ujuzi mzuri sana ambayo sijawahi kuona ya kwamba sukari inatumika kutengeneza picha kama hii. Ni ufundi ambao nadhani tunafaa kupeleka nyumbani kuonyesha tu ubunifu iliyo China. Mara mingi sana tunajiuliza kama binadamu tunaweza fanya nini na vitu kama hizi. Ni ufundi na ujuzi na kwa pamoja inatengeneza kitu nzuri kama hii.
China imefanya nini katika miaka 10,000 iliyopita? Watu wa kale wa China walijifunza kulima mtama, mpunga na ngano na kuunda ustaarabu tajiri wa kilimo. Kizazi baada ya kizazi kimebadilisha sura ya ardhi hii. Sio tu mto Manjano umeleta mji wa Zhengzhou, bali pia umetoa mchango wa mawasiliano ya ustaarabu wa dunia.